Kwa hiyo wao wenyewe kwanza, wao wako kitu kimoja, wao wako roho moja, wako na umoja, wako moyo mmoja, wanaeleweka mbele ya watu wote. Na watu hawa nao wanabadilishwa. Tunaona katika somo hili la kwanza, na wao wanasikia lugha ile, na wanaposikia lugha ile ni lugha ya kuvutia, ni lugha ambayo inawafanya waweze kuungana na hawa, na tunaona wanatoa ushuhuda mbele yao. Watu hawa ni Wagalilaya. Lugha ile wanayoiongea sisi wa mataifa mengine tunasikia. Ni maajabu makuu ya Mungu. Ndivyo inavyotakiwa katika maisha yetu, ndivyo inavyotakiwa katika Ukristo wetu, ndivyo yanayotakiwa hayo, kuongea lugha moja. Na lugha moja hii inafanya tutangaze habari njema kwa pamoja na tueleweke. Na kwa kuelewa hili tunaona kabisa katika haya ushuhuda ni muhimu. Maisha yetu, maneno yetu tunayoyasema na matendo yetu tunayoyafanya yanafanya tueleweke na watu kwamba hawa wanayoyafanya si kwamba ni juu juu tu, ila ni maajabu makuu au matendo makuu ya Mungu ambayo yapo katika maisha yao. Sisi waumini tunahitaji kuwa na umoja. Sisi waumini tunahitaji kuwa na ushirikiano. Sisi waumini tunahitaji kuwa washirika. Wale wanaoishi imani yao, wanatangaza imani yao, wanaieneza imani yao, wanawashirikisha watu wengine imani yao kwa lugha moja. Na hawa wako kitu kimoja kwa sababu lugha yao inaongozwa na upendo daima katika maisha yao. Kwa hiyo waumini hawa kwenye familia wako kitu kimoja, kwenye jumuiya zao wako kitu kimoja, kwenye kanisa lao wako kitu kimoja. Matendo makuu ya Mungu yanaonekana katika maisha yao. Kwa maisha yao hayo, kwa maneno yao, kwa matendo yao, wanamshuhudia Kristo. Na watu wote wanawaelewa na wanaonyesha ushuhuda huo kama mitume walivyofanya. Watoto wetu hawa wamejifunza mambo mengi. Wamefundishwa na makatekista. Sijajua kama wamefundishwa na wazazi, kwa sababu ni wao wenyewe watasema. Alafu si tu waweke kichwani yale waliojifunza, pana yawe katika maisha yao. Wakiwa na wazazi wao, wazazi hawa ambao ni Wakristo wanaishi imani ile pamoja na watoto wao. Imani hii waliojifunza wakiwa mashuleni kwao, wana utambulisho wao ni Wakatoliki. Wakiwa wanacheza na wenzao mitaani ni Wakatoliki hawa ambao wamejifunza na wanaishi imani yao. Ndio kinachotakiwa. Kuna muunganiko huo. Na ndio maana katika somo la pili Paulo katika waraka huu wa kwanza kwa Wakorinto, pengine katika jamii hii kulikuwa na mgawanyiko, kukaleta majivuno kati yao. Na tunajua kwamba ukiona mnagawanyika, ukiona mnahitiliafiana, ujue kwamba hii ni kazi ya mwovu, si kazi ya Mungu. Ndio maana somo hili linakuwa kama kuangalisha angalisho fulani kwa jamii hii. Wewe usije ukajiona kwamba una karama fulani, unajua sana kuongea, unajua sana pengine kufundisha, au unajua kuimba, au unajua chochote kile, ukaanza kujivuna ukawa kiongozi mzuri, ukasema bila mimi hili haliwezekani, lazima mimi. Haya yote yanaleta ubinafsi na majivuno na kiburi.
ambacho Mtume Paulo anakemea katika somo hili. Mnapokuwa katika jamii ya Kikristo, hii ni jamii yenu, ni familia yenu, na kwa sababu hiyo karama mlizo nazo si za kwenu, zinaonyesha kazi ya Mungu kati yenu. Mungu yupo nanyi, anafanya kazi kati yenu, na ndio maana karama hizo zipo. Na kwa sababu hiyo karama mlizo nazo zitumike kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu, kutajirisha hii jamii ya Kikristo, si kwa ajili ya majivuno kwamba mimi ni mimi, hapana, ila ni kwa ajili ya kutajirisha jamii hii ya Kikristo. Ndio maana Roho Mtakatifu ana matunda yake anapokuja. Roho Mtakatifu analeta mapaji hayo saba ambayo jamii iliyojaa Roho Mtakatifu wako pamoja, wanaongea lugha moja, wamejaa mapaji haya saba ya Roho Mtakatifu. Kuna hekima humo ndani, kuna akili humo ndani, ufahamu, kuna ibada humo ndani. Mapaji yote hayo wataonekana hawa kwa matendo yao na maisha yao wanavyoishi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko naye, na hatuwezi tukajidai kwamba tuko pembeni, kwa sababu kwa Ukristo wetu, kwa ubatizo na kipaimara chetu hicho, tunajua kwamba sisi ni mahekalu ya Roho Mtakatifu, kama tunavyosoma katika waraka huu huu wa Mtume Paulo wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 3 aya 16, anatuelezea ninyi jamani ni hekalu, ni mahekalu ya Mungu. Sasa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, na kwa sababu hiyo ninyi ni watakatifu. Ishini utakatifu, kwa sababu mmeitwa kuwa watakatifu. Kwa Roho Mtakatifu anatusafisha, tunakuwa tumetakasika, anaondoa dhambi zetu. Kuonyesha hayo tunaona katika Injili anapowatuma wafuasi wake, mitume wake, wakahubiri habari njema. Ninawatuma ninyi, lakini pokeeni Roho Mtakatifu ili dhambi zikaondolewe, vifungo hivi ambavyo vinakuwa vikwazo katika kuishi imani viondolewe. Dhambi katika dunia yetu kuna dhambi nyingi zinatokea na mizizi ya dhambi, lakini vile vile kuna dhambi kubwa, vile vile dhambi ya jamii ambayo wakati mwingine tunashindwa kuiungama, lakini tunayo. Kujiuliza katika dhamiri zetu, tunachangia vipi kuwatesa wale ambao ni wa hali ya chini, wale ambao tunajua kabisa wanashindwa kuongea, kila mmoja katika nafasi yake na katika kazi anayoifanya anachangia vipi kudidimiza wengine. Na tunapoambiwa katika Injili wale mitume wanapewa uwezo wa kuondolea dhambi, ni katika kitubio, katika sakramenti ya upatanisho wanaweza kuondolea dhambi, wanapata uwezo huo. Na sisi je, tunafanya nini? Msamaha. Maneno mengine katika maisha yetu tumejaa kisasi. Amenitendea hiki namfanyia hiki. Wakati mwingine tunanuniana sana, hata katika familia. Ukiangalia familia zetu hizo, wakati mwingine vyumba havikaliki kwa sababu ya kukosa msamaha, kukosa uvumilivu kati yetu. Sasa hawa wanaondolea dhambi mitume hawa, sisi je? Fadhila ya msamaha ni muhimu kwetu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Roho Mtakatifu anatuongoza tuweze kushinda mabaya. Roho Mtakatifu anatuongoza tushinde maelekeo mabaya. Roho Mtakatifu anatuongoza tutende mema hata katika ugumu. Roho Mtakatifu anatuongoza tuweze kushirikisha imani yetu kwa watu wengine.
Leo hii tumechanganyikiwa. Mchanganyiko unaonekana kwamba hatuelewi tena tufanye nini, kwa sababu imani imekuwa kama siasa. Kuna kampeni, na ndio maana tunaona mwingine anasema kwamba mimi ni mchungaji na nikianza kuongea watu wanajaa wengi. Tunajivuna kwa hilo kwamba tunao watu wengi, tunawauzia vile ambavyo tunafikiri kwamba ni vitakatifu, tunauza hivi. Na sisi Wakatoliki wakati mwingine tunakengeuka, tunaenda. Kuna watu wengine ukimwambia kwamba jamani, kule sio kwenyewe, mbona wanamkimbia Yesu wako huyo? Mimi bila fulani mambo hayaendi. Na wengi wanatoa ushuhuda. Ukiangalia umati sehemu fulani, kulikuwa na umati mkubwa sana, Na kulikuwa na maji mengi tu, vitambaa vingi tu vya upako, Watu wamejaa huko. Tungekuwa na taa tukamulika kusema Wakatoliki wako wangapi? Wamejaa mle ndani. Wanafanya nini? Wanaelewa imani yao. Watoto wetu hao wanapata sakramenti ya kipaimara. Wazazi tusiposimama tutawachanganya watoto hawa. Tunaandaa kizazi cha kutangatanga, wasio na msimamo katika imani yao, hawajisikii nyumbani. Anaona kwangu kwa sababu naona kwamba hawana vipaza sauti vikubwa, nataka niende kwenye vipaza sauti makubwa, nataka niende kwenye wale wanaoongea lugha kama imekwama na wanaongea sauti kama imekwama, ndio niende huko. Nikiwa huko ndio naweza nikashangaa shangaa nikaruka ruka. Yote tunafikiri kwamba tunakwepa matatizo kwa sababu ya kuhudhuria haya, lakini tunapotea. Na ndio maana tusipofuata mafundisho ya Mama Kanisa, Mama Kanisa Katoliki, anasema ni kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Ndio maana sinodi ya maaskofu bado inatukumbusha kanisa la kisinodi, kutembea pamoja, Ushirika, ushiriki na umisionari. Kama tuna lugha moja, huyu amechukua lugha sijui wapi huko ameileta, tunachanganyikiwa. Na ndio maana mtu akisema kama Wakatoliki nyinyi mnaabudu sanamu, nyinyi mnafanya nini na nini, lakini kweli wewe umefanya mafundisho. Wakatoliki hamna Roho Mtakatifu. Naona sisi tunaruka ruka hapo, tunacheka cheka hapa, tumejaa Roho Mtakatifu, lakini kweli sisi hatucheki. Hey. Wakatoliki lazima tuangalie, lazima tuangalie imani yetu, tunaisahau. Ni sawa sawa na gari lako unaliendesha kila siku, lakini hata siku moja ucheki oili, uangalie si nini na nini na nini, uendi kwenye service, gari lako linakufa. Imani yako isipochekiwa, imani yako usipoirutubisha kwa maandiko matakatifu, kwa mafundisho ya kanisa, itakufa, utaeleweka. Watakwambia kula nyasi, utakula. Ukila nyasi hizi utapata ugonjwa hata siku moja. Utakula nyasi kila siku wewe. Utachemsha nyasi za aina fulani kwenda nyasi za aina nyingine, kwa sababu umeambiwa hivyo. Hilo ni tatizo. Na ndio maana hata wakati fulani tukisema kwamba jamani, sasa hizi zaka hatutoi zaka wakati mwingine, lakini ukienda wakisema kwamba kuna tutaenda kwa ajili ya upako, sijui nani amebariki maji hayo, kuhani huyo naye muendea huyo amepata wapi ukuhani? Tunaenda tu, nimesikia kwamba ni kuhani, nimesikia kwamba ni nabii. Saa hizi kuna lugha, mbaki kwenye dini zenu, mbaki kwenye kanisa lenu, huku mje kwa ajili ya maombezi tu. Ndio lugha iliyopo, Mbaki huko huko. Na wewe muumini Unasema kule naenda kwenye maombezi tu ambayo kwako huku hayapo. Kule naenda kwa ajili ya uponyaji tu, huko kwako hakuna uponyaji. Huyu Mungu huyu ambaye kila siku wewe unasema nampokea Yesu, mwili wa Kristo, tunayo imani? Unampokea kweli Kristo? Tunayo imani kubwa Katoliki. Uwepo wa Kristo katika maumbo ya mkate na divai katika Ekaristi takatifu. Tunayo hivi. Kwa hiyo ni mikono ya baba ya padre kuhani anaposema twaeni mle wote, twaeni mnywe wote, yale maneno yale, Yesu anashuka. Yesu anakaa katika jumuiya, katika jamii hii. Yesu anashuka katika ulimwengu huu na anaendelea kuwa na sisi. Sasa nitakuwa nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 28 kuanzia ile aya 19 utakuta hayo. Na sasa hatusomi. Kwa sisi ni kushangaa tu. Huku tunaponya watu, tunafufua watu, tunashangaa tu. Tena wanaosema tunafufua watu, wazazi wao walifariki zamani, kwa nini wasiwafufue wazazi? Na kwa nini miujiza ya kuponya hii ifanyike kanisani tu, sio pale Muhimbili? Tumewahi kujiuliza hilo. Nilikuwa nafanya hivi napona, watu wanateseka pale Muhimbili. Kama kweli tunayo huruma, tuna vipaji hivyo, tuende pale Muhimbili. Sasa jamani, wote nyie mlio kwenye vitanda, nyenyuka kwa uwezo huo tulio nao. Yaani kwa nini tunafanya kule kanisani tu? Kwa tujiulize Wakatoliki, na naomba watoto wetu wanaopata kipaimara si kwa ajili ya maonyesho. Wanapata kipaimara waimarike katika imani Katoliki na waishi imani Katoliki. Kwa msiwachanganye.